Koti langu la Mideko, koti la kipekee sana kwangu, naomba lipewe heshima yake.
Fungua mwanamke. Nimesema fungua malaya nikuonyeshe. Fungua mlango. Fungua mbwa wewe.
Hivi wewe ni nani? Na mbona ufunguli mlango?
Ni mwanaume ambaye nimezaa naye, lakini nimeachana naye, sijui kwa nini anaendelea kunifuatilia.
Fungulia mlango.
Ni mkorofi sana, namjua.
Yuko wapi? Yuko wapi malaya mwenzio alokosa busara? Kwa umemficha au sio?
Hivi mwanaume ana shida gani? Mbona sikuelewi? Nimetoka nyumbani kuja kutafuta kwa amani, lakini bado ananifuatilia. Lengo lako ni nini? Unataka nifete?
Unanichukuliaje bwana? Unaona mimi mjinga? Mimi sina akili. Na hilo koti ni la nani?
Hivi unanichukuliaje mimi wewe? Hili koti ni koti la rafiki yangu. Nilikuwa nasikia baridi sana. Hivyo kwa huruma yake akaamua kunipa koti nivae. Nimekataa.
Sawa.
Hivi kwa nini nyinyi wanawake mnakuwaga ni wajinga sana? Vipi, umeshtuka?
Wewe ni nani?
Tumelala wote usiku mzima mpaka asubuhi na hujaniuliza jina. Unakuja kuniuliza sasa hivi kweli?
Bwana, nani kakupa namba yangu? Maana kwa jinsi nilivyolewa jana, sikuwa hata na kumbukumbu yoyote.
Rafiki yako ndo alinipa namba yako.
Sawa. Umetokaje humu ndani? Na mlango ni mmoja tu. Unajua sielewi.
Utaelewa tu taratibu. Hivi unahisi ningewezaje kukaa pale na balaa kama lile? Tuache hayo. Mimi natakiwa niende kwenye kikao cha familia. Hivyo naomba tukutane maeneo ya pale chini makaburini. Nitapita na usafiri hapo, sina koti la kuvaa. Nilo koti ndo nalitegemea.
Kwa nini tukutane maeneo ya makaburini?
Kwa sababu sio mbali na kwangu. Unajua mimi nimeoa. Hivyo ukija kwangu maswali yatakuwa mengi sana kwa mke wangu na kusababisha ugomvi.
Sawa, nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa.
Taratibu bana, unaniumiza.
Mideko, usitaki kuniambia mtu wako amekukopa, kwa hiyo ukaamua kuchukua koti lake.
Ni afadhali angenikopa, labda ningekuwa na amani ya moyo. Yaani hapa akili yangu hata haipo sawa.
Nini shida? Hem, njoo ndani tuzungumze vizuri.
Sina muda wa kupoteza rafiki yangu. Kiufupi nilifanikiwa kuwa na yule mwanaume. Nashangaa asubuhi, sijui nani kamwelekeza mume wangu kuwa nipo pale guest. Asubuhi nasikia mlango unagongwa. Kusikiza vizuri sauti, ni sauti ya mume wangu. Nilivurugwa sana.
Vipi kaka, kwani kuna shida gani? Mbona umekuja una hema hivyo?
Wewe bado mdogo, huwezi kunielewa ili hata nikikwambia. Ungelikuwa hapo kwenye ndoa, ingekuwa rahisi wewe kunielewa. Baba yuko wapi?
Kaenda kwa mzee Ngumbuli lakini kasema achelewi anarudi.
Sawa, wewe nimsubiri.
Hivi kwa nini unataka kunikera wewe mwanamke? Nimekuambia nataka koti langu niende kwenye kikao, nimechelewa sana.
Kwa hiyo ikawaje?
Mimi naomba tupeleke kwanza ile koti kwa mhusika. Baadaye tuongee mambo yetu vizuri.
Unanitisha udugu? Okay, tunaenda wapi sasa?
Maeneo ya makaburini.
Makaburini? Acha utani wako bwana. Makaburini tunaenda kufanya nini?
Yule mwanaume kasahau koti lake. Hivyo kapiga simu, kaniambia tukutane maeneo ya makaburini. Huko ndiko alikojenga na nawahi sana. Naomba tufanye haraka, tukirudi nitakupa mkanda mzima.
Basi sawa, acha mimi nijiandae, nibadilishe nguo. Si unajua tunaweza tukakutana na wanaume huko, tukashindwa hata kuomba namba za simu.
Maisara, vipi?
Shem, sina muda wa kupoteza. Kama unataka kumkamata mwizi wako, Njoo maeneo ya makaburini, na ukichelewa utakuta alama ya viatu.
Mwanangu, mbona uko hai hai sana, unaelekea wapi?
Baba, kuna sehemu nawahi mara moja. Nikirudi tutaongea.
Nimefika hapo uliponielekeza.
Sasa kwa nini mmefika wawili? Mbona unanikosea sana? Na si nimekwambia nimeoa wewe au? Au unataka mke wangu ajue kwamba jana nililala na wewe? Eti?
Huyu kajuaje kama tumekuja wawili?
Mideko, huu ni mtaa wake. Hilo ni jambo la kawaida sana kwake, na kama kakwambia kaoa, basi atakuwa makini na jambo lake. Mimi nadhani atakuwa na kuchallenge tu.
Lakini nimekuja na rafiki yangu ambaye ni mwaminifu sana. Sidhani kama anaweza kunisaliti.
Sawa, lakini binadamu waga tabiriki. Kuwa makini sana. Sasa ukimwona mtu yeyote hapo.
Sawa.